Dakta kabisa, mabibi na mabwana, natumai kwamba mupo salama. Hamjambo na karibu niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri kutokea taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tuelekee bungeni tuweze kupata yale ambayo yameweza kujiri mahala ambapo William Samoei Ruto alikuwa ameelekea kutoa hotuba yake ya kwanza kuhusiana na uchumi wa Kenya. Waachana na ile hotuba ya kwanza ambayo aliweza kuitoa mwaka uliopita kipindi ambapo alikuwa anafungua bunge hili ambalo linaendelea. Siku ya leo ya Alhamisi tarehe 9 Novemba mwaka 2023, Bwana William Samoei Ruto alifika na uongozi wake bungeni ili kupitisha wakati. Na nini mtazamaji wangu, Wakenya wengi walikuwa wanakusudia kwamba maybe atakuja kuzungumzia kupunguza mafuta, kupunguza gharama ya maisha, kuunda ajira kwa vijana, kusaidia mama mboga, lakini hilo limekuwa ni kinaya. Mtu ambaye ni political liar atazidi kusalia kuwa political liar. Hamna siku ambayo atabadilika. Kabla hatujaweza kusonga mbele, tafadhali chukua sekunde yako moja upige subscription, ubonyeze kengele, alafu uweze kulike video, kisha mambo mengine wewe niachie niweze kukupasha. Majina yangu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Sitaki tukule wakati mwingi, nataka tusongee tupate yale ambayo yameweza kujiri. Bwana William Samoei Ruto badala aweze kushughulikia swala la kuweza kupunguzwa kwa gharama ya maisha hapa nchini, ameweza kutuambia kwamba kitu ambacho kimeweza kusababisha mpaka tukaweza kupata ongezeko la gharama ya maisha hapa nchini ni COVID-19, yaani corona, ikaweza kushirikiana na mambo na siasa ambazo zinaendelea katika rubaa za kimataifa, siasa maybe za mapigano kama vile Ukraine, mapigano kama vile Russia, mapigano kama vile Israel pamoja na Palestine. Vitu hivyo vyote vikiweza kushirikiana na COVID-19 vimeweza kusababisha uchumi wa Kenya kuweza kudorora, na hivyo basi kuweza kusababisha kitu ambacho kinaitwa uchumi wa Kenya kuweza kukua mbaya na gharama ya maisha kupanda. Amekataa kuaddress issue ya kupunguza mafuta jinsi ambavyo mataifa jirani kama vile Tanzania wameweza kupunguza mafuta. Mtazamaji wangu, hakuweza kuzungumzia hilo, na badala yake anazungumzia jinsi ambavyo waliweza kupokea mbolea ambazo ni za donation kutoka Russia. Sote tunaelewa Tanzania, mtazamaji wangu, wananunua mafuta lita moja ikiwa ni 153 Kenyan shilling, tukiwa tumefanya conversion kutoka Tanzanian shilling kuja Kenya shilling. Hilo hakuweza kulizungumzia. Na tunaelewa kwamba mtazamaji wangu, ukitaka kupunguza gharama, wewe punguza mafuta uone gharama peke yake itashuka chini nywe. Wakenya waache kugombana, Wakenya waache kulalamika kwenye mitandao ya kijamii. Anatudanganya kwamba aliweza kupokea uchumi ambao umeweza kuharibika kutoka kwa utawala uliopita. As if yeye aliweza kutoka mbinguni, hakukuwa kwenye utawala huo ambao uliweza kupita kama naibu rais. Sasa hivi bungeni, mtazamaji wangu, ameweza kutueleza kwamba serikali yake tangia ilipoweza kuingia mamlakani imepunguza unga wa mahindi mpaka shilingi kati ya shilingi 145 mpaka 176 hapo hivyo. Je, unga wa paketi wa kilo 2 aite iwe jogoo, soko, bla bla pembe, unanunua na pesa ngapi mtazamaji wangu? Ameweza kudanganya wabunge bungeni eti kwamba serikali yake imeweza kuhakikisha kwamba wamepunguza unga, na kitu ambacho kimeweza kusababisha wamepunguza unga ni kwa sababu waliweza kupeana mbolea ya bei nafuu kutoka, yani waliweza kupunguza mbolea kutoka shilingi 6,500 mpaka shilingi 2,500. Na tunaelewa kwamba ile mbolea waliweza kupewa in donation form na Russia ili waweze kusaidia wakulima wa hapa nchini for free waweze kupandia mimea. Lakini anasema kwamba serikali yake ilipunguza, wakawapea wananchi, wananchi wakapanda, wananchi wamefanya unga umeshuka. Unga umeshuka kweli mtazamaji wangu? Sawa, tuende lingine ambalo linaitwa gorogoro. Nadhani kwamba mnaelewa mkepe, hii mkepe ya mahindi. Jina la mtaa linafahamika kama gorogoro.
Gorogoro moja ni same as 2 kg of unga maize. Hii yenye anasema eti kwamba inauzwa kati ya 145 up to 175. Kwa sababu ile ni 2 kg na gorogoro ni 2 kg. Na nielewe mtazamaji wangu. Sasa anatuambia kwamba gorogoro sasa hivi inauzwa kati ya shilingi ngapi? 45 shillings up to 65. Kwani tuko Kenya gani mtazamaji wangu? Mimi mwenyewe gorogoro niliweza kununua na 150, nikasaga na shilingi 10, 160 yesterday because I have to eat. Na sasa hivi anatuambia iko kati ya 45 to 65. Kwani tuko Kenya gani mtazamaji wangu? Hata kama hey, a professional liar is a professional liar.
We have progressively reduced the cost of fertilizer from 6,500 to 2,500, increased maize acreage under production by an extra 200,000 acres this year, and enhanced maize production by an additional 18 million bags this year. As a result of these interventions, today, a 2-kilogram packet of maize flour is selling at a low of 145 and a high of 175, depending on the brand you buy, down from 250 shillings a few months ago. The famous gorogoro of maize is selling at between 60 and 75. Honorable members, you know how much it costed a few months ago.
Ama wewe eneo lako mtazamaji wangu unanunua gorogoro na pesa ngapi? Tusemezane tu kweli. Maybe kama wewe unanunua 45 mpaka 65, tuambie hapa hivyo kupitia kwa kitengo cha commenting section. Vile vile badala ya kuweza kuleta suluhu kutafutia vijana kazi hapa nchini, ameelekea bungeni mtazamaji wangu kuwadanganya wabunge kwamba serikali yake itakuja kuunda ICT hub. Atakuja kuunda kitu ambacho kinaitwa digital works, kuweza kuwapea vijana waweze kufanya kazi za online digital, kujikwamua kimaisha. Hizi kazi ambazo amekuwa akidanganya wananchi tangia last year alipoweza kuingia mamlakani, Wakenya wakadhani kwamba tushapata rais ambaye hizi ahadi zake zitafanya kazi. Sasa hivi anasema eti kwamba ameweza kuunda ICT hub zenye hakuna. Haya, maseneta wa UDA wakaweza kutuambia kwamba kitu ambacho kinaitwa housing levy it's a scam. Yeye anatuambia kwamba serikali yake inataka kuunda nyumba za bei nafuu. Tunaelekea wapi? Kwa hivyo hakuna jipya ambalo aliweza kuchukua kule bungeni. Mambo tu ni yale ya kawaida ambayo akipita hapa nchini anazungumza, akipita hapa na pale anazungumza, mara anapigiwa kelele kidogo. Na kuna kitu ambacho kimeweza kunishangaza by the way. How much is your hustler loan limit? Tuambie by the way kupitia kwa kitengo cha commenting section, how much is your hustler loan limit? For me, loan limit yangu hata niliombanga mara moja nikarudisha, ni shilingi 400. Hiyo ndio limit yangu kubwa kabisa, nilirudisha, haijawahi ongezwa kutoka hapo. Cha kushangaza leo nasikia bwana anatangaza eti kwamba kuna mtu kutoka upande wa Mombasa amepokea 714,000 hustler money, Hustler Fund. Sasa nashangaa yeye amewekewa aje hiyo limit, na hiyo limit iliweza kusogezwa mpaka hapo lini? Kwa sababu mara ya mwisho ile Hustler Fund ama Hustler loan ambayo aliweza kulaunch ilikuwa limited 50,000. Lakini sasa hivi anatuambia kwamba kuna Mkenya ambaye ameweza kupata 100, yani 714,000 na anataka serikali imuongezee pesa kidogo anunue tuktuk aendeshe ili aweze kutafuta mkate wa kila siku. Mtazamaji wangu, tuktuk inauzwa pesa ngapi? Kama huyo Mkenya kiukweli angepata 714,000, si angekuwa amenunua tuktuk yake? Tuktuk inauzwa pesa ngapi? Kwani unataka kuniambia tuktuk inauzwa shilingi milioni 1? Basi kama huyu alikuwa anataka tuktuk, si achane na tuktuk. Kama alipata hizo 714,000 Hustler Fund loan, aende anunue hata kagari kadogo hivi ka 800, kwa sababu mimi najua kuna gari ya 800 hapo hivyo. Eti kwamba ana direct sijui ni serikali iweze kumpea loan fulani aongeze anunue tuktuk. Tuktuk inauzwa pesa ngapi mtazamaji wangu? Alafu unashangaa hiyo ya 714.
Kuna mkisii fulani nasikia Ondieki. By the way, watu wanafaa kutafuta Ondieki watuambie siri yake ni gani mpaka Hustler Fund yake ni 1 point, is it 1.4 ama 1.7? Yaani mtu anapokea 1.4 1.7 million Hustler Fund eti aweze kuinua kitu ambacho kinaitwa plumbing.
Yesterday, when I called Harrison Karisa Kenga, a tuk-tuk operator in Mombasa, who has accessed 714,000 from the Hustler Fund, he suggested to me to find a way to have the fund provide asset financing so that he can buy for himself a tuk-tuk because the one he had was not his. I assured him that during my address today, I would ask the ministry responsible to respond to him. Consequently, I hereby direct the Ministry of Cooperatives and MSMEs to expeditiously engage Mr. Kenga. I will give you his telephone number. The impact of the Hustler Fund is summarized by a story of a Mr. Sospita Ondiek from Kisii. I suggest that the Kenyan film industry should look for him so that he can tell you his full story. Mr. Ondiek has a plumbing and tiling business in Kisii. And through the Hustler Fund, he has accessed 1.7 million.
Mtazamaji wangu, haya mambo ambayo William Samoei Ruto anatuambia ni ya ukweli ama ni ya uongo? Kuna mtu mwenye loan yake anaweza kupewa 714,000 Hustler Fund loan. Pili, kuna mtu ambaye anaweza akapewa 1.4 or 1.7 million Hustler loan aweze kufanyia biashara ya plumbing. Anyway, nikuulize hivi, katika hotuba ya William Samoei Ruto ambayo ilikuwa inafanywa upande wa State House, yani wa bunge, uliweza kusikia kweli akizungumzia swala lolote ambalo ulikuwa unataka aweze kuzungumzia? Mimi nilikuwa natarajia aweze kupunguza unga. Ameweza kuleta kisingizio eti kwamba gorogoro ni shilingi 45, kati ya 45 na 65. Ameweza kutuambia unga ambao ni wa packed ni 145 up to 175. Sasa nashangaa kama gorogoro ni 45 to 65, mbona basi unga ambao umeweza kusiagwa uuzwe 145? Si hata at least ingeuzwa 100. Pili, nilikuwa natarajia aweze kuzungumzia issue ya kupata kazi kwa vijana. Anatudanganya mambo ya online. Nilikuwa natarajia aweze kuzungumzia issue ya kupunguza mafuta, ishara kwamba date 14, ngoja date 14 mafuta yataongezeka hapa nchini. Wazo lako ni lipi?